Kwa majina ni Katunge Kimeu, natoka Machakos County. Nimekuwa nikilima upanzi wa matunda na mboga na nina miaka 31. Nimekuwa kwa ukulima kwa muda wa miaka 4 na ukulima imekuwa ikinisaidia. Kuhusu Enable Youth nilipata kwa gazeti, kisha nikaifuata kwa social media, nikafuatilia, kisha nika apply, alafu nikasaidika kupata hiyo kuitwa kufanyiwa interview. Nikipata hii grant itanisaidia kwa kilimo yangu, manake sisi kama youth challenge ile kubwa inakuwa capital. Unapata una uwezo wa kufanya lakini capital inakuwa ni challenge. Lakini nikipata kitu ya kuniboost, unapata unanunua kama ni machine kubwa yenye itakuserve. Kama ulikuwa unafanya 2 acres, unaweza fanya hata 4 5, then una grow kutoka hapo. Kitu nyingine ningetaka kuwahimiza wana youth kutoka kwa 4K Young Farmers and Enable Youth, tuweze kuwalisha wazazi. Kwa sasa wamechoka, wacha wakae nyumbani wapumzike. Si tuna nguvu. Hata kama una nguvu kama mimi, una ujuzi, ujuzi ni nguvu. Unatumia ule ujuzi tuwalishe wale wazazi. Sasa kwa sasa wapumzike, ile kilimo ya zamani tusahau, tuende kilimo ya sasa, alafu tuwalishe wazazi. Chenye ningetaka kusema ni kumshukuru sana rais wetu na Ministry ya Agriculture kwa hili jambo lenye wametuletea kuhusu hii kipindi ya Enable Youth, kwa sababu tunaona mwangaza, tunaona wakitusaidia. Watusaidie sisi, tusaidie wenzetu. Sisi wote kama youth tuweze kugrow pamoja. Yeah.
So una double click. Work. Aha. Check hapa. Drone starts. The drone starts.
Na mi ni mkulima mdogo 28 years. Hii programu ya Enable Youth nilijua through message, nilitumiwa message ikaniambia kuna application inaendelea ya program inaitwa Enable Youth. Saa na ilikuwa inaapplywa online. So nikipata hiyo grant nitaweza kuexpand. Apart from grant nita benefit through training zenye zitanisaidia kumanage kuku wangu ama biashara yangu. Na shukuru Rais President Uhuru Kenyatta kwa kushikilia wana youth, kurudisha 4K Club, Young Farmers na Enable Youth. Ada 4 core pillars zake za zitashikilia ya food security itashikilia sana.